Mimi naitwa Lumen, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu wa Simiyu. Yuko ndugu yangu alipita hapa juzi kati na alipita hili jimbo la Busega. Yeye anaitwa Ado Shaibu, katibu mkuu wa ACT Wazalendo wa Taifa. Alipofika mkoa huu alizungumza jambo moja, mheshimiwa mbunge, jambo ambalo mimi nilisema ilikuwaje? Alisema hivi, CCM ikataeni Simiyu, wamewadharau wananchi, nanyi wakataeni kwa sababu ya zao la pamba. Mimi nataka niwaambieni jambo moja. Bahati mbaya kabisa, watu wote hapa tunalima zao la pamba, kama si wote, baadhi yetu tunalima zao la pamba. Zao la pamba hili bei yake, mjengeko wa bei yake ya pamba unapangwa na soko la dunia. Njia pekee ya kuhakikisha zao la pamba bei yake inakuwa stahimilivu ni sisi wenyewe kutengeneza viwanda vyetu, ni sisi wenyewe kutengeneza malighafi zinazotokana na zao la pamba, na sio kuwashutumu CCM kwamba umeshusha bei ya zao la pamba. CCM haipangi bei ya zao la pamba. Hawa bunge ni mashahidi wako hapa. Wakati mwingine uongo huu, waheshimiwa wabunge, kuzungumzwa sana kila pahala, ukazungumzwa, wananchi wanauamini. CCM haipangi zao la pamba. Sisi kama CCM mlituchagua, tukaunda serikali. Baada ya kuunda serikali, hawa wabunge, madiwani, wabunge hao wanaingia kwenye vikao vya maamuzi vya kuangalia namna gani wananchi wetu tunawaboreshea maslahi hiyo ya kila siku, ikiwemo na zao la pamba. Nataka niwatoe hofu. Chama chetu alituambia bei ya pamba sasa hivi ni shilingi 1060. Tunavyozungumza sasa hivi bei ya pamba ni zaidi ya shilingi 1600. Mnataka tena kingine ndugu zangu? Endeleeni kumunga mheshimiwa mkono mbunge wetu wa jimbo, muungeni mkono mbunge wetu wa kundi la vijana. Lakini nataka niwaambieni jambo moja. Serikali yetu hii inayotokana na Chama cha Mapinduzi, inayoongozwa na mwenyekiti wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, wanafanya mambo makubwa sana. Kwanza, nyewe ni mashahidi, miradi ya maji, miradi ya afya, zahanati, shule na vitu vingine vingi wamevitekeleza kwa wakati. Nilikuwa napitia